Lakini nimalizie kwa maneno machache ambayo pia yatatusaidia hapo mbele tunapokwenda katika kuwaweka sawa watoto wetu. Watoto wote hao wana walimu wa darasa. Ni vyema kila mzazi ukawa una namba ya mwalimu wa darasa, ili inapotokea taharuki kama hii iwe rahisi kwako kumpigia mwalimu ambaye ni mzazi mwenzio, kumuuliza kijana wangu yupo? Na kwa kuwa nawaamini simu zenu huwa haziishi bando wala vocha, mtakuwa mna uwezo huo wa kuwapigia simu. Na niombe kwa kupitia kikao hichi, walimu, simu zenu ziwe hewani. Hata ukipigiwa mara 50 unapoona kuna taharuki kama hii usizime simu, ili upokee kuwatoa wasiwasi wazazi wenzio waliokuwa majumbani, ili mambo yaende kuwa shwari. Baada ya kusema hayo na utangulizi wa maneno hayo, kikao chetu hichi kitakuwa kwa amani, kwa sababu wananchi na wazazi hawa ni wa makini sana na ni wasikivu mno. Nikukaribishe kwa heshima na taadhima.
Mimi leo nataka tuseme kwa kushirikishana. Kabla mkuu wangu wa idara ya elimu msingi na elimu ya awali wa manispaa yetu hii ya Ubungo, ndugu yangu Nyoni, ambaye nilimuomba sana ni lazima tuwe wote kwenye hiki kikao, na ninakushukuru sana mkuu wa idara. Nataka kwanza tusikie wazazi. Hizi taarifa chanzo chake ni kipi? Je, tangu jana kuna mzazi ambaye amelala mtoto mpaka sasa hajaonekana, au ana hofu ya kwamba baada ile taharuki ya jana iliyoshika kasi tangu wiki iliyokwisha kuna mtoto amepata madhara ya kuumwa, alafu kisha ndio tuendelee kwa sababu ya hicho kitu kinachoitwa taharuki. Kwa hiyo hakuna mzazi aliyefanya kosa, lakini kwa maana ya sisi kama viongozi wenu wa serikali, naomba tuseme kama ifuatavyo. Kama mnakumbuka, kwa shule yetu hii ya Mianzini, tukio la kwanza lilitokea Uvumi wiki tatu zilizopita katika shule yetu hii ya Mianzini. Mwanafunzi mmoja wa darasa la tatu alikwenda chooni au msalani kwa lugha ya kistaarabu. Alipokwenda kule akatoka, akawaambia wenzie kaona mkono unatoka kwenye tundu la choo. Mianzini oye! Alipotoka yule mwanafunzi, mimi niko kazini napigiwa, diwani, huku kumewaka moto, kuna mkono umeonekana. Tumefika mpaka hapa nikiwa na viongozi wenzangu, tumemwita yule mtoto pale ofisini kwa mwalimu mkuu. Haya, tuambie, inaweza ikawa kama kauona mkono umetokeza, ni mambo mawili yanayotupelekea. Aidha ni jini ambalo silijui tangu nimezaliwa, ila nasikia kuna jini, au kuna nguvu au mapepo ya kishetani ambayo yanahitaji kufanya nini? Kukemewa. Kumbe yule binti maskini ya Mungu alikuwa anafanya, anaona yeye mwenyewe ni mchezo, anawaongopea wenzake, ikawa hapatoshi hapo. Sasa kwa kawaida kama mzazi au mwalimu, kwa sababu ni sehemu ya mzazi, unaweza ukaghadhibika ukatandika mtoto, mwisho wa siku ukaenda kusababisha madhara mengine. Tukashauriana aitwe mzazi wake, awekwe yule mtoto asaidiwe. Inaweza ikawa wakati mwingine utani unatoka mtaani unakuja unahamia wapi? Shuleni. Tunashukuru yule mtoto hakupigwa hata kibao kimoja, lakini tunashukuru baada ya pale hali ikawa imetulia. Bahati njema, jana majira ya saa 4 asubuhi, mimi nikiwa Mburahati pale Simba Oil, naweka bodaboda yangu mafuta, ghafla nimemuona mlinzi wa shule ya msingi Bryson alianza kusimama na wazazi hao wawili akiwaambia ya kwamba Kuna Noah imesimama pale kwenye zebra kwenye shule ya Bryson, kuna njia ya kuvuka kivuko kama kilicho hapa shuleni kwetu. Anawaambia kwamba kuna Noah hapa imesimama, lakini baada ya kusimama hii Noah, wanafunzi wawili wamechukuliwa kwa nguvu, wameingizwa kwenye gari. Haya sijahadithiwa ya jana, ni mwenyewe nilikuwa nayasikia. Baada ya dakika chache, mpita njia mwenzangu mwingine naye akaja kusimama, anatupa taarifa ya kwamba na yeye Kigamboni jana hiyo kuna mtoto amepelekwa shule, lakini ghafla pale shuleni wakakuta kuna kiroba kina mwili wa mtoto. Sasa nikasema haya ni maajabu. Hatua ya kwanza sisi kama viongozi kwanza ni kuwasiliana, na hatua ya kwanza kama kiongozi ni kuweza kuzishirikisha jeshi la polisi, kwa sababu lenyewe ndio lenye utaalamu na lenye dhamana ya ulinzi wa raia na mali zao. Baada ya kumpigia mkuu wa polisi wa wilaya yetu ya kipolisi Magomeni, jibu lake likawa, mheshimiwa, hizo taarifa mbona mpya? Lakini nikawaambia hiki kinachotokea Bryson, dakika chache zijazo tutakishuhudia pale Mianzini, kwa sababu ni maeneo yaliyokuwa karibu. Mungu si Athumani. Yaani ule mvumo wa kule ukahama ghafla ukahamia hapa. Sasa kwa sababu ni mvumo na kila mzazi hatua ya kwanza ni wajibu kwenda kusimamia na kulinda haki na usalama wa mtoto. Kwa hiyo wazazi waliopata jana ule mshituko, kwanza jipongezeni kwa kujipigia makofi. Na hapa jana inaweza ikawa hili tukio limetupima. Je, sisi kama wazazi tunatimiza wajibu wetu wa ulinzi na usalama kwa mtoto? Kwa kilichotokea jana ni wazi, imekwenda kutuwekea wazi ya kwamba wazazi tuko pamoja katika kuhakikisha usalama wa mtoto unakuwa wenye kuzingatiwa nyakati zote. Lakini kama kiongozi pia tukashirikiana. Jana nikampigia afisa elimu, nikamwambia hebu tusaidie, njoo hapa. Akawa ana kazi, kaondoka usiku haya maeneo. Kwanza kwa kuangalia, je, kuna mzazi ambaye mpaka sasa hivi mtoto hajaonekana? Mpaka tunakwenda tunalala na tunaamka asubuhi. Kwa maana kwa manispaa yetu au wilaya yetu ya Ubungo kote kuko shwari, hakuna mtoto aliyepotea, hakuna mtoto aliyetekwa. Lakini na nikajiongeza, nitawapa polisi watasema. Nikampigia mkuu wa polisi wa wilaya, haya, una taarifa gani kutoka kwa polisi wenzako? Akaniambia sina. Kwa bahati njema diwani wenu mimi nimepata kanafasi fulani hivi, kwa sababu mimi kazi yangu ni mwandishi. Waandishi wa habari wa mkoa huu wa Dar es Salaam wameunda kamati ya ulinzi na usalama kwa waandishi. Kamati ile imeenda kuengage mpaka maofisa wa jeshi la polisi, nami nikiwemo mjumbe, ina wajumbe watano tu, lakini na mimi nimo. Nikawasiliana na kamanda wa polisi wa kanda maalumu ya Dar es Salaam, Afande Jumanne Muliro. Jibu lake ananiambia mpaka sasa hakuna, ila taarifa tulionayo na ambayo tumeitoa kwa umma, tumekamata mtuhumiwa ambaye ni dada wa kazi ambaye alikuwa wanamtafuta, amechinja mtoto katika eneo la Goba. Na tukio jingine ambalo pia la wizi limetokea Mbagala. Lakini na tukio jingine lilitokea Kahama, Manzese ya Kahama, sio Manzese ya Dar es Salaam. Na jana mtuhumiwa amekamatwa. Kwa hiyo yote haya, wazazi wenzangu, mimi niwaombe sana, pamoja na kwamba mwenyekiti wa mtaa ametuambia simu zetu haziishi bando, lakini kila taarifa inapokuja kwanza ifanyie utafiti wa kina. Na tunajua wazazi wengine japo simu haziishi, mwingine amenikuta mimi mtaani ananiambia, umesikia huko mwenzangu, huko kumewaka, watoto wanaibwa shuleni. Kwa hiyo mimi, wewe kijana, tumewashuhudia hawana hata viatu hapa.
Nini ukifuatilia ni kwa sababu Mama Juma aliniambia mtoto wako sijui kama yupo shule. Mianzini oye! Kwa yote kwa yote, sisi kama viongozi wenu, na ni wajibu wetu linapotokea jambo kwanza kuja kuwaelewesha. Tukisema tukae kimya, hatuwezi tukaijenga jamii. Sana sana tutakwenda kubomoa. Na ninashukuru kati ya vikao zaidi ya 4 nilivyokaa hapa leo, naambiwa katika mahudhurio leo kikao hiki kina wazazi 760. Jipigieni makofi. Kwa maana ya kwamba ni rekodi ya pekee ambayo imevunjwa na ambayo haijapata kutokea tangu mwaka 80 ilipoanza shule hii. Leo tumekuwa na kikao ambacho kimekwenda kujadili na kushirikisha wazazi katika kuhakikisha ya kwamba sote kwa pamoja tunakwenda kutimiza wajibu wa kulinda usalama wa mtoto. Lakini jambo moja ni waombe, hasa tuwapo mitaani. Haiwezekani wewe kama mzazi, tunayashuhudia saa 3 usiku mtoto wa miaka 5 6 unamtuma dukani, kama si uchimvi kitu gani? Wewe kama unataka kufanya ustawishaji na baba, chumba tunacho kimoja, fanya mapema. Mwambie Baba Juma rudi mapema, ili mpaka muda ambao watoto wanapata usingizi, nyinyi ya kwenu mshamaliza. Alishatoa kauli juu ya huu uvumi. Jana ikatoka nyingine ya kukamatwa mtumia alioiba mtoto Kahama. Kwa sisi Dar es Salaam jamani, hususani kata yetu ya Makurumla, bado tuna hali shwari, isipokuwa ni matukio ya watoto kupotea potea maeneo ya mitaani. Kwa hiyo mimi niwaombe sana, twende tukahakikishe tunaungana pamoja. Na hapa leo kuna latest taarifa mpya ya mkuu wa jeshi la polisi. Pia anatutaka sisi wazazi, ni taarifa ya muda huu, tuwe na utulivu ili kuepukana na hizo taharuki. Hali ya usalama ni shwari. Mianzini oye! Kwa hiyo niwaombe wazazi wenzangu, kwa sababu limeguswa na jeshi la polisi na hapa mpo. Sasa sijui nani ataanza, semeni ili kuhakikisha ili afisa elimu yeye akija mimi nitampa, manake alitakiwa kuongea yeye alafu kisha niongee mimi, lakini kwa nature ya hii taharuki ni lazima hapa tunashirikishana, hakuna cheo hapa. Hivyo vyeo vitakuja baadaye. Ndio maana hata mwenyekiti wa kata leo pamoja wa chama tulitakiwa kwenye kijana akasema wote tuwe kwenye kawaida, tuungane na wananchi wetu. Na hapo ndipo unapopima namna Chama cha Mapinduzi kinavyojali watu wake. Na mzee, tumepokea maagizo jana na leo tumefanya hiki kikao. Kwa hiyo kabla sijaendelea, jeshi la polisi mmetajwa. Mimi nimesema kwa ujumla hali ya usalama ikoje? Je, haya matukio yapo? Na kama hayapo, nini hatua zipi za kuchukua ili sote kwa pamoja twende. Alau dakika 3 twende tumalize. Wazazi hawa wana mambo mengi, tangu saa 4 wapo hapa.
Usalama wa watoto wetu. Mwitikio wenu jana inatuonesha kabisa kwamba mko makini kufuatilia usalama wa watoto wetu. Awi? Pili, nataka niwatoe wasiwasi. Watoto wetu wako salama, hakuna taarifa yoyote ambayo imeripotiwa katika kata yetu kwamba kuna mtoto amepotea au ametekwa. Pointi ya tatu, ni waombe wazazi na walezi tushirikiane na jeshi la polisi kutoa taarifa kuhusiana na usalama wa watoto wetu. Mwisho kabisa, ni waombe tuwe watulivu, tusishiriki kutoa taarifa za uzushi ambazo sio rasmi. Asanteni sana.
Viongozi wote wa meza kuu na wazazi wote, Ubungo yetu, fahari yetu,
Fahari yetu, Ubungo yetu.
Asante sana. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututanisha hapa, lakini pia nishukuru uongozi wa kata kwa kuandaa mkutano huu mkubwa. Nawapongezeni sana.
Kama ambavyo ameeleza Mheshimiwa Diwani kwamba jana tumepata taharuki na sisi tulio wengi hapa ni miongoni mwa tuliokumbwa na hiyo taharuki, na mimi nikiwa ni sehemu ya hao waliokumbwa na taharuki. Taarifa zilizozagaa kwamba shule yetu ya Bryson watoto wametekwa. Mimi kama msimamizi wa eneo hilo kwenye ngazi ya halmashauri nilikuwepo kwenye shule ya msingi Bryson, na pale tulikuwa na vyombo vyetu vya usalama, askari walikuwepo. Nimekuwepo pale, nimetoka usiku saa 1 kasoro nikihakikisha kwamba wazazi waliofika pale wanaunganishwa na watoto wao, lakini pia wale ambao walikuwa wamebaki, maelekezo tuliyoyatoa sisi kama walimu tuna utaratibu wetu. Mara baada ya wanafunzi kuingia shuleni huwa tunapaswa kuwahudhurisha. Tuna daftari zile za majina, attendance register. Kwa hiyo asubuhi huwa tunawahudhurisha, lakini kabla hawajatoka tunawahudhurisha tena. Kwa hiyo hilo nilipopata hiyo taarifa mara moja nilielekeza lifanyike na lilifanyika. Kwa hiyo mpaka tunaondoka hakukuwa na uthibitisho kwamba hicho kitu kimetokea kwenye shule yetu. Lakini nikiwepo pale nikapata taarifa kwamba wazazi pia wako hapa, nikawasiliana na mwalimu mkuu. Nikauliza hii taarifa zinatoka wapi? Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu wazazi wenzangu, naomba niseme kwamba taarifa zilizozagaa mpaka tunafikia muda huu na vyombo vyenye mamlaka ya kutoa tamko vimetoa tamko, bado sio za kweli. Taarifa hizo sio sahihi. Na mimi alfajiri kabisa wakati ninaamka nimewasiliana na walimu wakuu wa maeneo hayo. Mwalimu mkuu, mpaka sasa hivi mzazi gani ametoa taarifa kwamba mtoto hajarudi nyumbani? Hakuna taarifa ya mzazi yeyote ambaye mtoto hakurudi nyumbani. Kwa hiyo niwaombe sana wazazi wenzangu, walezi wenzangu ambao tupo kwenye eneo hili, tuwe na tahadhari na taarifa zinazotolewa pasipo kufuata utaratibu. Hilo limetoka kwa sababu linahusu maisha ya mtoto, kwa vyovyote vile yeyote litampa taharuki. Lakini rai yangu ni kwamba kama kuna taarifa ambayo unaona kwamba hii inahatarisha usalama wa mtoto, ngazi za kutoa taarifa zipo kama alivyoeleza kamanda. Toa taarifa sahihi kwenye mamlaka sahihi. Lakini kama tukio hilo unaona limetokea shuleni, uongozi upo, mwalimu mkuu yupo, toa taarifa kwa mwalimu mkuu, naye atatoa kwenye ngazi zinazotakiwa ili tutatue changamoto kwa wakati sahihi. Lakini tukianza kueleza nimesikia huyu kasema hivi, mwisho wa siku tunaleta taharuki, watu wanaacha kufanya kazi, vipindi shuleni vinasimama, lakini kitu ambacho pengine hakikuwa sahihi. Kwa hiyo niwaombe sana tuzingatie maelekezo aliyoeleza kamanda wetu. Lakini la pili, naomba nitumie jukwaa hili kutoa maelekezo yafuatayo. Haya ni maelekezo ya msisitizo na haya ni kwa walimu wakuu wote na walimu wote na maafisa elimu kata. Kila siku tunapoingia shuleni, utaratibu unatutaka wanafunzi wahudhurishwe asubuhi, ifanyike hivyo. Na tukishahudhurisha, tubaini wale ambao hawakufika na tuwasiliane na wazazi mara moja, tujue wako wapi, ili tuondoe taharuki ambazo hazina lazima. Tuwasiliane tujue mtoto huyu kwa nini hakufika shuleni. Lakini na wewe mzazi, kama mtoto hakuja shule na unajua kwamba yuko nyumbani, basi toa taarifa kwa mwalimu mkuu ili mwalimu ajue. Toa taarifa kwa mwalimu wa darasa ili tujue, kusijitokeze taharuki ambazo hazina ulazima. Lakini tunapotawanyika, napo tuwahudhurishe watoto wetu, tujue nani wanatoka wakiwa katika maeneo ya shule. La tatu, niwaombe sana, shule zetu zinapokea watoto kuanzia miaka 5. Hawa wanaandikishwa kwa ajili ya darasa la awali. Maelekezo yanasema ni miaka 6, lakini kukijitokeza mtoto mwenye miaka 5 Ambaye tunaona kwamba huyu anamudu kusoma darasa la awali, anaruhusiwa kuandikishwa kwa ajili ya darasa la awali. Sasa kimsingi miaka 5, miaka 6 bado ni mtoto mdogo. Niwaombe sana wazazi na walezi, watoto hawa wanapokuja shule tuhakikishe usalama wao. Kama sio wewe unawaleta, basi anayewaleta ahakikisha anawafikisha eneo la shule wakiwa salama. Lakini ni vizuri pia tuweke utaratibu wa kuja kuwachukua, hasa kwa darasa la awali na darasa la kwanza, kwa sababu bado ni wadogo. La nne, tuna utaratibu baadhi yetu ya kupenda kupeleka watoto kulingana na matakwa yetu sisi. Tunaenda kuandikisha kwenye shule ambayo nadhani kwamba hii ndio itamfaa mtoto. Napenda niseme kwamba shule zetu zote walimu wanaofundisha wana viwango sawa vya utaalamu na taaluma. Vyuo tulivyosoma sisi walimu vinafanana. Mitaala tunayoitumia ni hiyo hiyo. Anayetumia Mianzini ndio anayetumia Karume, ndio anayetumia Dr. Omari, ndio atakayetumia Goba Mpakani na sehemu nyingine. Hata huko nje ya mkoa mitaala ni ile ile. Kwa hiyo niwaombe sana tuwaandikishe watoto wasome maeneo jirani na yalipo makazi yetu. Tuwaepushie kutembea mwendo mrefu. Humo wanaposafiri wengine wanapanda daladala, wengine watatembea kwa mguu. Je, usalama huo tunaulinda vipi? Kuepusha hilo, ninaomba sana tuwaandikishe jirani na shule zilizo kwenye makazi yetu. Baada ya kusema hayo, kama ambavyo Mheshimiwa Diwani ameeleza na amesoma tamko la kamanda wa polisi IGP, kwa hiyo ninaomba nirudie kusema tena, wenye mamlaka wametamka hali iko shwari. Tuhakikishe kwamba tuondoe taharuki kwa watoto wetu. Kama wazazi tukae na watoto. Sasa hivi tunafanya kikao hapa, watoto wako madarasani, wanasikia namna tunavyoongea, wengine tunaanza kupata hofu. Lakini je, hiyo hofu hatuoni kama inawafikia watoto? Imeshawafikia kwa namna moja au nyingine. Sisi kama wazazi tukae na watoto wetu, tuwaelekeze kwamba hali iko shwari, lakini pia tuwasisitize wanapokuja shuleni waepuke lifti wasizozijua. Anaweza akasema mtu naomba haya lifti twende, waepuke lifti za namna hiyo. Kama anapata lifti basi awe mtu ambaye anamfahamu. Ndugu zangu, ninawashukuruni sana kwa kupata nafasi hii, lakini kipekee niwapongeze kwa kujali usalama wa mtoto. Kuja kwenu jana inaonyesha kwamba tunajali usalama wa mtoto. Pamoja na hayo ambayo yameleta taharuki, Mheshimiwa Diwani, niongelee pia swala la maadili kwa watoto wetu. Hapo napo pana changamoto. Walimu tunaongea nao kwamba yeye ndio anashinda na mtoto kutwa nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mwenendo wa mtoto anaufahamu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kukiwa na mabadiliko kidogo, lazima atagundua. Sasa wazazi tunaomba tutoe ushirikiano. Walimu wanapogundua kwamba kuna mabadiliko ya mwenendo wa mtoto, ukiitwa basi naomba uitike. Lakini na sisi huko nyumbani tukigundua hali tofauti, tutoe ushirikiano.